Ankole, nimekutuma maiti ya Songoro Mandinga uniletee mbele ya macho yangu. Sasa unafanya nini hapa?
Umemleta Songoro Mandinga.
Weka chini haraka.
Mume wangu, sasa tutafanya nini?
Hatuna la kufanya mke wangu Bindondole. Tuache tu binti yetu amalize hasira zake.
Chief Mangungo, vipi? Mbona hali?
Waga Mutesa, hiyo ni kazi ya Saladi Konko.
Eti aliahidi atampatia adhabu Songoro Mandinga. Mpaka hivi ameshafariki, umeshakuwa ni mzoga huu, bado anataka kumpa adhabu. Hivi ni kweli jamani?
Huu ni ukatili wa hali ya juu Waga.
Ni kweli kabisa Nandi. Huu ni ukatili wa hali ya juu na ni lazima tuuzuie. Wewe unataka kufanya nini?
Wewe ni nani mpaka unaingilia maamuzi ya Saladi Konko?
Mimi ni Waga Mutesa, ni mtu maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kumtoa msongo wa mawazo baba yako Chief Mangungo.
Eti mtu maalum? Baba yangu Chief Mangungo, mwambie huyu Waga Mutesa aachie mkono wangu, vinginevyo msije mkanilaumu.
Tafadhali Waga Mutesa, naomba umwachie Saladi Konko amalize hasira zake, asije akatuchomea nyumba yetu moto.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Binti zangu, angalieni ujinga wenu. Angella amewapita, amesoma na amepata mchumba.
Kweli mama, ametupita kila kitu. Kila mtu na riziki yake.
Ila mama, bora mimi na dada Recho bado wadogo. Angella ana haki ya kupata mume kabla yetu. Ila tatizo kwa Dorcas.
Mama, binti yako Dorcas ndo amepitwa kila kitu. Kwanza ndo mkubwa kuliko sisi sote.
Mnanichokoza watoto na mama yenu, sio?
Unachokozwa, unaambiwa ukweli. Tafuta mume Dorcas, utazeekea kwa mzee Majengo.
Kwa tabia yake mama Dorcas atamuoa nani? Labda ashuke malaika toka juu mbinguni.
Halo, we muache tu. Akija kushtuka anatembelea mkongojo.
Sasa kwa taarifa yenu, huyo Angella mnayemsifia haolewi kabla yangu mimi, labda sio Dorcas mtimkavu.
Huyo Angella mnayemsifia, mnayemtegemea haolewi kabla yangu mimi Dorcas mtimkavu.
Utafikiri amekuwa mfalme njozi, mwenzie dada Angella amepata mchumba.
Hana lolote huyo. Endeleeni kutwanga wanangu, jua linazama.
Mume wangu, Angella alikuwa anaomba huyo mchumba wake atakapofika hapa kijijini kwetu afikie hapa kwetu kwa kipindi chote cha mchakato wa ndoa yao.
Sawa, mi sina neno, maana nikitaka ugomvi nikatae juu ya ombi la rafiki yako Angella.
Sasa una maana gani? Ina maana mimi nakushindikiza juu ya ombi la rafiki yangu Angella?
Hapana, sijasema kama unanishinikiza, ila kwa vile Angella ni rafiki yako, sina pingamizi.
Huo ni ubinafsi mume wangu. Au kwa vile Angella ni rafiki yangu ndio maana unaongea kama unanisusia vile?
Pole sana mke wangu, nilikuwa nakutania. Wewe ndio utaniwi jamani. Du, wala hakuna shida juu ya ombi la huyo rafiki yako Angella mchumbake kufikia hapa nyumbani kwetu.
Huyu ndiyo mume wangu Daniel ninayemjua, mwenye upendo, msikivu, busara na heshima pia.
Jamani, sifa zote hizo za kwangu?
Ndiyo zako mume wangu.
Usijali, shemeji yangu Angella, huyo mchumba wake atafikia hapa nyumbani kwetu kama alivyoomba, na tutampatia ushirikiano wote anaohitaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Asante sana mume wangu.
Usijali mke wangu, leo tukimfanyia hisani Angella, hatujui kesho yetu, labda naye atakuja kutufaa siku moja.
Ni kweli kabisa maneno yako mume wangu. Asante sana.
Angella, subiri.
Mimi
Ndio, ni wewe. Angella, mtoto mzee Majengo, mamako akufikia Biforogo yupo?
Ndiyo yupo.
Hebu naomba nione kiganja chako Angella.
Kiganja changu?
Ndiyo, cha mkono wako wa kiume. Usiniogope, mimi ni Profesa Bushiri. Naweza kuona mambo yako yalijificha. Bado nyota yako inang'aa Angella, ila kuna jambo baya kidogo.
Jambo baya? Jambo gani baya Profesa Bushiri?
Baya. Baya sana Angella. Nakuomba leo uwe mgeni wangu nyumbani kwangu. Si unapajua?
Ndiyo, sikule viameni kwenye jumba.
Jumba bovu. Watu wengi wa kijiji Angella wananiita mimi chizi. Lakini Angella, mimi sio chizi. Na jambo zito nalifanyia utafiti. Na muda si mrefu litatoa matokeo, tena matokeo chanya. Na watu wote wa kijiji hiki watanielewa mimi ni nani.
Sawa Profesa Bushiri, mimi nitakuja.
Usipuuze shauri yako.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angella, Angella Mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angella mrembo tena msomi hapa